Yesu Kristo alitembea hapo. Kila nabii alivyoona Yesu Kristo alitimiliza pale pale. Ndio maana ukisoma maeneo mengine anasema ikatimia neno ambalo neno nabii Yoeli, ikatimia neno ambalo neno nabii Isaya, ikatimia neno ambalo neno nabii Hagai. Yaani Yesu alikuwa anatembea kwenye maandiko na manabii ambao walimuona kitambo wakaandika habari zake. Sasa Yesu anakuja anatimisha maandiko na Torati ambavyo ilikuwa anamzungumzia yeye. Maandiko yanasema Yesu Kristo akawaambia Wayahudi, ni nani kati yenu ambaye ananistaki kuwa ndani yangu ninayo dhambi? Wayahudi wakashindwa. Maandiko yanasema akaangalia akamwona Yesu Kristo hana dhambi, kwa akakizi kiwango cha mwanakondoo wa kwanza ambaye alitokoswa, ambaye ndani yake alikuwa hana dhambi, kwa ajili ya kumvalisha vazi mwanadamu, vazi la utakatifu, japokuwa mwanakondoo wa kwanza kukizi vigezo. Sasa Yesu Kristo, na maana kuna watu ambao walipomwona Yesu Kristo akasema mwanakondoo ajaye, mwanakondoo ajaye, wengine wakamwita mwanakondoo ajaye. Yesu Kristo wakati anakuja duniani, maandiko yanasema sadaka ambayo Mungu alitoa, Yesu ni sadaka ambayo Mungu alitoa kwa ajili ya fidia ya dhambi ya wanadamu. Yaani ni sadaka ambayo ilikuwa inatakiwa lazima iteketezwe, damu yake mwagike kwenye madhabahu ili sisi tupate kusamehewa dhambi. Na nimekuelekeza mwanadamu wa kwanza ili asamehewe dhambi ilikuwa ni lazima achinje mnyama, ile damu ndio ifanye makosa, ifanye kusahau mabaya ambayo ameyatenda na kusamehewa madhambi yote. Sasa Yesu anaianza kazi ya kuelekea Kalvari, ya kuelekea sehemu ya kutolewa kafara yeye. Kalvari, fuvu la kichwa, ndio sehemu maalum katika mlima ambao Mungu aliuweka pesh ili mwanakondoo ajaye apate kutolewa sadaka, apate kuwa fidia ya wote ambao ni wana wa Adamu, ambayo ndani yetu tuna DNA ya dhambi ambayo baba yetu wa kwanza Adamu alikuwa nayo. Wote tumezaliwa katika viuno vya Adamu, generation yote imetokea kwa Adamu na kwa Hawa ambaye ni mke wake. Kwa tunavyo vinasaba vya dhambi ndani yetu ambavyo baba yetu alikuwa navyo, ametuzaa tunavyo. Sasa vinasaba lazima vitolewe, lazima kafara ifanyike ili dhambi tutapata kutolewa ndani yetu. Na ndio maana ukienda katika ulimwengu wa giza huko, kila kitu kinaenda kwa kafara ya damu. Ukienda kwa mganga kama unataka utajiri mkubwa, ukikutana na mganga anakuambia kavunje nasi hapo njia panda hapo, kakupiga huyo. Hela yako imeliwa hiyo. Unapata utajiri mpaka unakufa. Anachora tu nasi maandishi ya Kiarabu hapo anakuambia kapasua hapo njia panda hapo. Hapo umepigwa.